Chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS kwa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wamelaani vikali kitendo kilichofanywa Agosti 6 mwaka 2023 kwenye Simba Day kumtumia mtu mwenye ualbino mithili ya mtu aliyekuwa katika hali ya nusu utupu na aliyevaa nepi ya mkojo jukwani mbele ya kadamnasi ya maelfu ya watu katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo wameutaka uongozi wa Simba Sports Club uombe radhi kwa hilo. Kupitia taarifa yao ya pamoja, mwenyekiti wa taifa wa TAS Godson Mollel na mkurugenzi wa LHRC Anna Henga wamesema tukio hili linafuatia tukio jingine lililofanywa na timu hii mwaka jana Agosti 8 mwaka 2023 kwenye Simba Day, ambapo kulitokea kitendo cha kutumia jeneza, msalaba na kumnasibu mtu mwenye ualbino kama msukule. Vitendo hivi vinatweza utu wa watu wenye ualbino nchini na vinapelekea kuwepo kwa mijadala mingi katika jamii ikiwemo mitandaoni inayoonyesha dhihaka kwa watu wenye ualbino kinyume na haki za binadamu. Na nukuu, tunautaka uongozi wa Simba Sports Club uombe radhi kwa watu wenye ualbino na umma wa Watanzania kwa kitendo hiki ama kwa vitendo hivi vya kutweza utu wa watu wenye ualbino, na tunaiomba serikali na TFF wasimamie jambo hili. Ni taarifa hiyo ambayo inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba watu wenye ualbino, uongozi wao pamoja na watetezi wa haki za binadamu wameonyesha kutokupendezwa na kile ambacho Simba wamekifanya katika kusherehesha siku ya Simba Day, lakini imeonyesha ni jambo ambalo linajirudia rudia. Lilifanyika Agosti 8, limekuja tena kufanyika mwezi huu wa 8 tarehe 6 mwaka 2023. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza hapo kwenye uongozi wa Simba. Mimi nimekufikishia hapo. Yapi maoni yako? Achilia pia, mambo yatakuwa ni safi kabisa. Naitwa MC Mwaka, hii Mwaka TV.